Bungeni wanauliza miradi imetekelezwa, miradi ile kumbe ni hewa. Haya yaliyokubaliwa kweli imefanyika, na kwa nini kama hajafanyika, kwa sababu gani hajafanyika? Elimu tuliokuwa nayo mfumo wake ubadilishwe, kwa sababu ni elimu ambayo wanaona kwanza gharama zake ni kubwa, hawawezi kuzimudu, ingawa sasa hivi na sera iliyoko ambayo imepitishwa kwamba elimu itakuwa bure, lakini bado wana wasiwasi kwamba hiyo elimu itapokuwa bure itakuwaje, kwa sababu michango imekuwa mingi, michango ya walimu, michango ya hichi, michango ya kile. Lakini pia ubora wa elimu wanahisi kwamba bado ile elimu wanasomesha watoto wao ubora wake bado haujakidhi haja kubwa. Ambalo wanalisikitikia kwamba elimu yao iendane na hali halisi ya sasa hivi. Ajira, ajira, ajira. Biashara tena nyingi zinakwenda nje, utaratibu mzima wanakosa wao vile vile kushiriki katika uchumi. Kwa hiyo walisema hilo nalo kwamba na wao wanataka washirikishwe katika uchumi. Kwa hiyo mapinduzi yanatakiwa yawepo pia katika mtizamo mzima wa swala zima la biashara ya ndani na biashara ya nje, kwa sababu tukifufua biashara za ndani, wananchi wetu watapewa kipaumbele na watapewa fursa kwa mikopo na utaratibu mwingine, hata kugarantii mazao yao wanapouza. Nasema kwamba nimeingia katika mchakato huu kwa nia safi kabisa. Kwa hiyo viongozi watakavyoona, kwa sababu mimi naweza kujiassess mwenyewe nikajiona nafaa katika mambo fulani fulani, lakini ni viongozi ambao wanaamua na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Niwaachie basi viongozi na wanachama cha Mapinduzi, hao ndio waamue nani anafaa, nani msaidizi wake.